Takriban wafanyabiashara na wawekezaji 500 wakiwemo maafisa wa serikali ya Tanzania, wafanyabiashara wa ndani na makampuni ya China wanatarajiwa kushiriki kwenye mkutano wa jukwaa la uwekezaji kati ya China na Tanzania na mkutano wa kukuza biashara na uwekezaji wa Zhejiang Jinhua Tanzania. Ujumbe wa wawakilishi takriban 100 wanatarajiwa kushiriki katika mkutano huo ambao utahusisha wawekezaji kutoka sekta za dawa, mashine na vifaa, bidhaa za nyumbani, huduma za vifaa na nyinginezo. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kongani ya viwanda ya Sinotan Johnson Huang alipokutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Since beginning of this year, we have received more than hundreds of Chinese delegations, small or big, coming to Tanzania and making investment and trading cooperations with Tanzania. And the upcoming delegation, which will be coming in September, is the largest delegation, comprises of more than 100 investors in one delegation. With the total people will be more than 126 people. So it's indeed the largest ever delegation coming from China to coming to do the economic and trade cooperation with Tanzania, and also looking for the investment opportunities in Tanzania. So this upcoming forum, we call it the China-Tanzania Investment Forum. This is also guided by the President's Office, the Ministry of Planning and Investment. And we have already had a thorough discussion, and we co-organized this event called the China-Tanzania Investment Forum, which aiming for promotion Chinese investment into Tanzania.
Kwa upande wa kituo cha uwekezaji nchini TIC wamesema China ni washirika wazuri wa Tanzania na katika sekta ya uwekezaji na biashara, na pia wawekezaji nchini wametakiwa kujitokeza katika mkutano huo ili kuibua fursa mpya za uwekezaji.
Kati ya China na Tanzania, mahusiano yetu kwenye upande wa uwekezaji ni kwamba nchi ya China ni miongoni mwa nchi ambazo zimewekeza miradi mingi, lakini kwa takwimu zetu za hivi karibuni kuanzia mwaka 97 mpaka hivi karibuni mwaka huu wa 2023, nchi ya China ndio nchi ambayo imewekeza miradi mingi ya uwekezaji katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo ujio wa wafanyabiashara na wawekezaji hawa nchini kwetu itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji mipya, lakini pia ni fursa nzuri kushirikiana na Watanzania ambao wenye kampuni zao, wenye miradi yao mbalimbali katika kuweza kufanya uwekezaji kwenye miradi hiyo. Na hizi ni zinatokana na juhudi za serikali za kuweza kuifungua nchi, na ndio maana tumeweza kupokea makundi makubwa makubwa ya wenzetu kutoka nchini China, lakini pia kutoka nchi mbalimbali ambao wamekuwa wakija nchini kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali za uwekezaji na biashara. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri sasa kama Watanzania tutumie fursa hii ya ujio wa hawa wafanyabiashara na wawekezaji ambao tumeambiwa jumla yao watakuwa zaidi ya 100, watapata kama 126. Tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuangalia maeneo ambayo tunaweza kushirikiana nao katika kufanya biashara na uwekezaji nchini. Kwa hiyo kituo cha uwekezaji kinafanya kazi kwa ukaribu sana na waandaaji wa kongamano hili pamoja na wadau wengine. Ndio maana mnaona hapa Mzee Tenga kutoka CTI yupo na wenzetu wa TPSF wapo na ubalozi wa China upo, ili kuhakikishia kwamba kongamano hili linaandaliwa vizuri na Tanzania tunashiriki vizuri na tunafaidika kutokana na makongamano haya. Kwa hiyo asanteni sana, sina zaidi ya kuzungumza.
Sisi kama CTI na wafanyabiashara tumefurahia sana ujio wa wenzetu hawa kutoka China. Makampuni 100 kutoka China sio machache, lakini pia hiyo shughuli hiyo itajumuisha pia na makampuni ya China ambayo yako hapa nyumbani, lakini pia na makampuni mengine ambayo yako nyumbani. Sasa mimi napenda tu kwanza nianze kwa kuhakikishia kwamba tutafanya kile linalowezekana, makampuni yetu nayo yawepo katika shughuli hiyo ya tarehe 25. Wote tunafahamu nafasi ya China katika maendeleo duniani. Na mimi nijipendelee kuzungumzia viwanda kwa sababu ni mwakilishi wa Shirikisho la Viwanda Tanzania. Katika dunia ya leo wenzetu wako mbali sana sana sana. Miaka 20, 30 iliyopita, pamoja na kwamba walikuwa wamepiga hatua, walikuwa hawajapiga hatua kiasi hiki. Lakini leo kwa maana ya uchumi duniani, China inachukua nafasi ya pili duniani. Sasa hiyo inaelezea ukubwa wa uchumi wa China. Na kama tunapenda kupata maendeleo, basi hatuna njia. Lazima tushirikiane na watu wenye uwezo kama hawa. Nchi yetu, Bwana Mnali amesema vizuri, sidhani kama naweza kusema vizuri zaidi yake. Nia yake ni kujenga uchumi wa viwanda. Tunataka tupige hatua. Sasa unapotaka kupiga hatua duniani, huwezi kupiga hatua mwenyewe. Lazima ushirikiane na wale ambao tayari wako mbele yako na wako tayari kusema kweli kushirikiana nawe. Kwa hiyo mimi nafurahi sana sana kwa niaba ya wenye viwanda na nadhani na Watanzania kwa ujumla kwamba tuna wenzetu wanakuja hiyo tarehe 25 kuja kutuonyesha nini kinaendelea katika nyanja mbalimbali, na sisi kwetu kwa maana ya CTI tutakwenda pale tukiangalia zaidi hiyo sekta ya viwanda, tunajifunza nini kutoka kwao.